Hajapatikana bado.
Shakula mwezi na siku 10 na kitu mjomba, na swala hili ni kama limeanza kupotea. Na naogopa kusema hivyo.
Ah, sasa kweli kweli ogopa kusema hivyo Kabisa ogopa.
Naogopa kusema hivyo, lakini ni kama tumeanza kuona yamekwisha.
Ogopa mjomba. Kwa sababu walisema uchunguzi unaendelea eh?
Uchunguzi unaendelea, uchunguzi lazima uendelee. Yaani hauwezi kuisha kwa sababu sijapatikana.
Lakini sasa kuna update yote ambayo imetoka hivi karibuni ya kuhusiana, kama hatujakutana nayo labda.
Labda kama weekend nilivyokuwa nimelala lala ilinipita, lakini sijakutana nayo mimi binafsi.
Au kama mimi weekend hivi nilikuwa napiga vyombo labda.
Aba ilitoka jioni wakati niko kwenye vyombo ikawa imenipita.
Hujakutana nayo.
Unajua kwenye vyombo sifuatilii mambo ya mdude, ikawa imenipita, lakini sijakutana nayo nikiwa na akili zangu timamu hivi, sijaiona.
Ila kweli hujakutana nayo hivi direct timamu Lazima kiukweli kabisa mjomba, lazima izue maswali.
Sasa sijui.
Huu ni ukweli bayana.
Najua ilinishtua mara mwisho tulikuwa na kisa pale, nikamwambia tulikuwa tunazungumzia taarifa ya ile kambi ya Chadema ya kumtafuta ikavunjwa.
Wakaivunja ile.
Kama zoezi limekwisha ya.
Wanasema na yani wale waliivunja kwa sababu wanasema wao walikuwa wanapokea vitisho, si ndio moja taarifa ambayo walisema wao.
Kwa hiyo zoezi limekuwa limekwisha.
Sasa pale ilivyovunjwa ile,
Ila tutaendelea natamani tuulize jeshi la polisi pale wamefikia wapi sasa hivi?
umuulize nani? Unataka hivi jana walizungumzia jambo gani? Niliona wanasema huku ikiwa kuna vitu, ngoja kwanza hapa. Kwani hawajaigusia ile kabisa?
Walizungumzia? Jana sikufuatilia, hebu watu wa Mbeya watuambie pia. Inawezekana wao wana updates.
Au wamepewa, au Chadema wenyewe, yule si bwana Chadema, Chadema wenyewe wanasemaje?
Chadema, Chadema wenyewe pia.
Au ndo ile inaingia mpaka kwenye hizi taarifa eh?
Ngoja nitamuuliza nani Chadema pale leo atuambie wao sasa wanapewa updates. Sisi kama updates zinaenda ndani ya chama, alafu sisi tunajua, ndio maana chama kimetulia.
Vipi wanapewa? Ndo maana yangu hiyo.
Sijua sisi hatujajua, lakini inawezekana wenyewe wanaambiwa kwamba sasa hivi tumefikia hapa, kuna hiki kinaendelea.
Ndio endelea hiki.
Alafu sisi kwa sababu sisi huku mpaka tupewe taarifa kwa umma hatujaipewa hiyo.
Nilikuwa nataka nipite kwenye ile taarifa ya mabadiliko. So nakumbuka ile tolewa eh? Kwamba bwana kwa mabadiliko kama ndo ameenda huku na nini. Soma walitoa sasa. Nataka niangalie ile kwamba kuna namna ambavyo waligusia, yani kwamba uchunguzi na nini. Mimi nafikiri kungekuwa na haja ya kufanya hivyo ili kuzuia maswali kama haya ambayo yameulizwa. So umeona hapo watu wanahesabu siku. Wanasema siku zimefika 40 nga?
42 ni mwezi na siku kadhaa, siku 10 na kitu.
Sasa ili hiyo kuiondoa hiyo ndio inahitaji kuwa na nini ujue? Na updates za mara kwa mara. Si unaelewa mjomba? Yaani kuwe na updates zile ambazo zinatolewa kwamba bwana kuhusu ile jambo tuko hapa sasa hivi.
Tuko hapa.
Watu wajua
Mjomba, kama ni swali tutaweza kulijibu sasa.
Nilikuwa naangalia huku ngoja.
Nataka kuuliza swali lakini naona kama na wewe pia
Yaani unataka kunipachika swali jingine mjomba?
taaluma yako kusomea hicho kitengo.
Kwamba
Nataka kuuliza wenzetu wanawezaje haya mambo kuwajibika kufanya mambo yakaonekana wazi, yani wetu wewe na yani unasema tu wenzetu.
kama Kenya vile.
Hiyo kitolea mfano Kenya. Nafanya Kenya tukamsukuma kuelewa, Msukuma akisema tusijifunze lolote kule. Kwa hiyo mimi nimesema tu wenzetu mbalimbali duniani kuwa na vi-update fulani vya matukio kama haya mpaka unaona, mpaka unaridhika kwamba
Wenzetu wanawezaje yani ile kwamba kuna moja sakata juzi limepita hapo kwa wenzetu huko.
Kenya pale jana ushasema Kenya.
Umesema
Mimi nimetolea mfano kwa wenzetu, mfano Kenya.
mfano kwa wenzetu mfano unakuta kuna updates zile.
Kwa wenzetu mfano Kenya. Kuna update lakini kuna unaona
Wakaja kwamba radhi pale.
kabisa kaina fulani hivi kakuwajibika kupambania jambo fulani litokee. Sijui wenzetu wameanzia yani mizizi ya hiyo imetokana na nini? Sijui. Sisemi kwamba sisi hatufanyi, kwa sababu nafahamu jitihada kubwa sana iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Sisi tunafanya sana. Na uzuri huwa sisi tunawapongeza mara kadhaa.
Jitihada kubwa iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera, na nakumbuka mpaka fedha zikatolewa watu watakaomuona, msako uliofanyika wa wananchi kwenye mapori wapi nafahamu.
Wakatangaza mpaka fedha
Lakini sasa sisi tunajaribu kuuliza nini kinaendelea sasa hivi, yani tuone zile tuone watu wakiwabize kufanya kuendelea na hilo jambo bado
kwamba bwana au sio, inawezekana ubize upo. Unajua kuna kitu kimoja, unajua anaendelea kwangu mimi mjomba, kwa sababu kuna kuta huwezi kuyaona. Si unanielewa eh?
Ndio.
Iwe nampiga labda mke wangu au kuna mengineo au mimi na Ndo napigwa, napitia ukatili, huwezi kuyaona. So fence ni kubwa sana pale. Na kweli kwetu sisi pale ndani ni busy. Lakini nini ambacho kitakufanya wewe ujue ni updates kutoka kwangu kuja kuambia mzee mwenzangu nikirudi home huwa kuna mambo nakutana nayo mimi ni balaa. Lakini kitu kinaitwa nini?
Safi sana.
Ni taarifa nimekupa kwamba jomba bwana, yani huku kwangu mimi balaa. Kwa hiyo inawezekana ziko jitihada kubwa sana zinafanyika, na kama hili neno linavyotamkwa uchunguzi unaendelea.
Uchunguzi unaendelea.
Sasa nini ambacho kinachoendelea inategemea na wahusika sasa.
Takuja siku moja hapa mjomba, tutafanya kipindi maalum kabisa.
Kweli
Tutafanya kipindi, nitamshawishi hapa Abeli mzee wa lenzi hapa.
walezi.
Tuandalie lenzi maalum ya matukio yaliyopo kwenye uchunguzi.
Yani kuhesabu sasa na hesabu
Kuyahesabu na kufahamu tulikofikia.
tulipotoka mpaka sasa hivi.
Yaani nikija tukio moja tunahesabu tuliishia wapi, tunataja lingine tunasema liliishia wapi, tunataja lingine tunasema liliishia wapi, ili kukumbushana.
Imeishia wapi hili? Imeishia wapi? Unajua hii kuna uhatari upi ujue mjomba, pia yakiwa nasaurika haya kama hivi sasa hivi wale wanaofanya huo uhalifu
Wana relax sana.
yani wanaweza kutafakari jambo jingine jipya.
Japokuwa tunafahamu, na hii iko wazi, kila mtu anafahamu, kwenye uchunguzi, miongoni mwa sifa za uchunguzi ni usiri pia.
Ni kweli.
Tunafahamu kwamba ili ufanikiwe kukamilisha ukamataji ama kufanikisha jambo lako, lazima pia wahalifu wasifahamu sana unachunguza nini, wakuone tu umeibukia walipo wamekamatwa.
Yani lazima kuwe na Ni kweli.
Kwa hiyo tunafahamu.
Tayari.
Sisi hatutaki kufahamu kwamba sasa hivi jamani tumeuzingira mji wa Mbalizi, sijui sasa hivi jamani tumeuzingira sijui mkoa fulani tunamtafuta.
Hapana.
Hapana, ikienda hivyo hapana.
Ikienda hivyo sasa si mhalifu anakimbia kaka.
Mhalifu atakimbia. Ndio maana tunasema sio update hizo.
So update hizo. Update unajua zile huwa kuwaje? Bwana, pamoja na yote pia uchunguzi wa nani fulani unaendelea.
Unaendelea au tumefikia hapa, mnafika ile sehemu ambayo mnajua haitaathiri uchunguzi, tunafahamu.
Tumefikia hapa. Nikupe mfano. Unakumbuka ile la hapa Dar es Salaam la nani, kamanda alizungumza pale kwenye waandishi wa habari. Akasema bwana tulikuwa tunamsubiria atoke, akitoka afya yake imeimarika na nini, ndio tunaenda.
Ndio tunani
Umeona update hiyo?
update hiyo ambayo ni haijaathiri
Yani haijaathiri ile nani. Kwa hiyo unakuta na nani mnakimbia.
tukio lenyewe.
Ila mimi nilichokuwa nasema mimi hicho kwamba unajua kuna kwa mfano mtoto akikosea nyumbani pale, si ndio? Umemtuma sukari akaipiga yote ile. Mimi nakupa mfano wa kifamilia sana mjomba, unielewe. Usipomfokea kesho atafanya tena, na unampa nafasi ya kutafakari, bwana ile sukari tamu,
Atafanya tena. Kumbe baba naye hajakasirika, anapiga tena.
si umeona vizuri? Lakini ukiwa na msako pale nyumbani pale, onani kala sukari, hata kama hautampata ni yeye, harudi tena kesho.
Kesho hautampata, kesho arudie. Anajua kuna siku nitakamatwa hapa.
Anasema wewe msako uliopigwa jana na baba, ningekamatwa nibaki kidogo tu nikamate, si unaelewa?
Ule msako wa jana ningekamatwa ningeumia. Kwa kesho sifanyi tena.
Kesho silambi asali. Asali naiacha.
Kwa hiyo bana, siku 42 za kutekwa kwa Mdude, familia imezungumza. Mke wake anasema anapitia kwenye wakati mgumu kweli kweli kwa sababu amebakia peke yake bila mume.
Mke wake. Ndio mume wake
Na unajua bora ubakie peke yako bila mume ujue kabisa kwamba amefariki au amesafiri miaka 10 au kafungwa jela.
amefariki.
Lakini hujui alipo na haujui kama hao waliomchukua watakurudia wewe.
Hapo unakuwa mjomba, that situation acha kabisa.
Hujui kama watakurudia wewe tena afu uliona.
Alafu uliona labda wewe au pale ndani unakuwa unaona ile situation hivi unavuta hiyo picha ukiingia.
Kwamba kwa ndo anachokizungumza. Kwa simulizi nzima ipo kwenye Mwananchi ukurasa wa 3, kasome pale.
Bwana, gazeti ya Mwananchi wamehesabu siku wakisema bwana siku 42, gazeti la Mwananchi hapo, lakini pia wakimgusia mke wake yale anayopitia.
Wameweka simulizi 42. Mke wake ndio bana.
Sisi tumezungumza kutokea hapo. Sisi tukatafutana hapa oh.
Sawa bana. Kwenye taarifa nyingine bana, nimeona kwenye Mwananchi na Nipashe pia wameandika. Nipashe wanasema, Mwananchi wanasema yanayomsubiri bosi mpya Muhimbili, lakini Nipashe wameandika Dr. Kimambo mwanamke wa pili mkurugenzi Muhimbili. Huyu ni mrithi wa Profesa Janabi ambaye yeye ameteuliwa sasa huko kimataifa huko.
Ambaye juzi mimi
Sasa hapa ndani amekuwa
mrithi wake amepatikana.
mrithi wake bana.
Basi mimi mwenzio nilikuwa nimejiandaa kweli mjomba.
Dr. Kimambo.
Nilikuwa nimejiandaa kweli yani.
Na
Unamkumbuka yule alikuja hapa tulipiga naye story yule.
jana pia nilikuwa namwambia mtu kwamba basi amekoswa koswa hii.
Nikasema basi mimi nikawa nimejiandaa akasema mama huyo anakuja. Kumbe wakati mwingine hizi mambo hizi unachozingatia sicho.
Mambo hayapo hivyo. Mambo hayapo hivyo bana, wala usio na wasiwasi. Mambo hayapo hivyo. Lakini tunampongeza sana Dr. Kimambo kwa kuteuliwa, Delila Kimambo kwa mkurugenzi Muhimbili pale.
Kuna message niliona hapa. Kwa bahati mbaya nimefuta, nitaka uisome wewe. Itakuja tena. Kuna jamaa hapa ameniulizia kuhusiana na maafisa wangapi sijui walikamatwa. Hebu itume tena ndugu yangu. Nitampa mjomba aisome.
Haina shida. Mi ni mbobevu. Kwa hiyo bana tumpongeze Dr.
Mbobevu kabisa.
Kimambo kwa uteuliwa, na Mwananchi ameandika yako mambo yanayomsubiri.
Ndio.
Ni mambo gani hayo? Basi enda kayasome kwenye
Mimi naona hivi, unajua mjomba, kwenye nafasi hizi noma mbaya ni kitu kimoja. Si umeona wewe ni mtangazaji, alafu kuna mambo umefanya hapa, alafu mimi naingia kwenye nafasi yako.
Inabidi wewe ufanye vile vile.
Wewe mjomba wewe. Yani kuna vitu watu wanavisubiria. Profesa alikuwa hivi vile vile hivi. Umeona umaarufu na nini?
Haina shida. Amri ya mahakama, Heche aelekeza mambo ya kufanya zuio la Chadema. Polisi yazuia kikao chake na wanahabari, atumia mbinu za kidigitali kuwasilisha ujumbe. Jana walikuwa wafanye mkutano na wanahabari, kumbe bana hata ile ni kujihusisha na siasa.
Wakazuiwa anasema. Ile ya kufanya
Press conference. Polisi wakasema hata hii ni mmejihusisha na shughuli za siasa, na yenyewe pia hatuitaki.
haitakiwi. Na hii si mmeambiwa mtulie mpaka shauri lenu liendelee.
Mmeambiwa msifanye shughuli za kisiasa. Sasa Heche katika mazungumzo yake ya kidigitali kule, wakati anazungumza sasa kupitia mitandao, anasema walichokatazwa wao wanajua ni kufanya shughuli za kisiasa kwa kutumia rasilimali za chama
Kuzitumia zile ambazo zilitakiwa kuwa kwenye mgao sijui na nini.
ambazo zilikuwa kwenye mgao wa bara na visiwani. Anasema hizo ndio zimezuiwa. Kwa hiyo wao wanasema tumezuiwa kufanya siasa kwa kutumia rasilimali za chama.
Ile kwani ile barua ile tu ile inabidi tuitafute baadaye kule kwa sababu muda maneno ile imesemaje?
Na yeye ameelekeza kwamba wanachama wao na viongozi wa mikoa waendelee na shughuli za kisiasa bila kutumia rasilimali za chama, agizo lake.
Kwani ile unajua alikuja tena kurejea tena mwandika barua alirejea tena akasisitiza kwamba msipotoshe.
Akasisitiza.
Unakumbuka?
Ndio.
Sio kwa siku zimezuiliwa, yani zimezuiliwa shughuli za chama kwa muda fulani.
Zote.
Sio kwa muda, amesema mpaka mahakama, yani kesi yao waimalize. Sasa mbona kama hapa tena makamu?
Mimi hayo yote hayo mimi wala sina shida nayo. Jana nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba inabidi Chadema wajiulize msururu wa hizi kesi umetokana na nini? Kwa sababu kwa mfano hii kesi ya mali hii, aliyeifungua hii kesi ni mtu aliyekiongoza chama miaka 15.
Na hapo sasa walikuwa naye.
Kwa maana yake kama ni mgawanyo wa mali alitakiwa aanze kuupambania akiwa yeye yuko pale kwenye nafasi. Lakini kwa sababu ametoka sasa, amegundua kwamba chama kinahitajika kugawanywa mali sawa bara na visiwani
Yuko nje ya chama. Lakini akiwa ameshatoka.
akiwa ameshatoka. Kwa maana nikasema Chadema wakati wanaendelea hizi hukumu, mimi sawa, kwa sababu ni hukumu za kawaida ambazo zinatoka na sio za muda wote, zitaisha, lakini lazima wajiulize wapi kuna mapungufu ya kiuendeshaji ama wapi yalikuwepo ambayo watu ambao sasa hivi hawapo ndani ya chama wanayaona.
Wapi hiyo? So hivi. Mimi nafikiri pia wajiulize Chadema wapi wamekosea. Yaani iwe short and clear kwamba Chadema sisi wapi tumekosea, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinajitokeza sasa hivi. Kwa nini?
Na hii naweza kutumia lugha ya nani ikaonekana kama inaudhi, lakini ni ukweli usiopingika kwamba tangu kuondoka kwa uongozi uliopita unahisi unaanza kugundua kwamba kuna mambo yalikuwa yakiendeshwa kisela.
Uliopita. Ndio. Yani ile nani kishikaji.
Yaani kuna mambo yalikuwa yanaenda kishikaji.
Kishikaji kwamba bwana Exaudi wewe unajua hivi poa.
Wewe ni wewe fanya fanya.
Lakini sasa hayo yote mjomba, lazima ujiulize kwa nini itokee sasa hivi?
Ndio maana nimesemaje?
Kama tungeweza kuendelea kuendesha kishikaji.
Ndio maana nimesemaje? Dawa pekee ya kukwepa kesi kama hizi ni kubadilisha huo uendeshaji wa kisela.
Ndio.
kuwa wa kitaasisi, kwa sababu mimi nimekaa ndani ya chama miaka 15. Najua wazi kwamba hii mali ni ya huku, lakini acha ikae huku.
hii mali ni ya kwangu, Leo
alafu nikitoka na kishtaki chama hichi hichi kwamba jamani, hiki chama kinaizulumu upande huu.
kuna mali hii na hii
Maana yake ni kwamba mimi nilikuwa msela wakati nipo, nimetoka, nataka hiki chama kiwe taasisi.
Lakini hii inaleta picha ambayo sio nzuri pia wakati mwingine. Yani kwa mfano kama hivyo mjomba, sisi tulikuwa wote kitu kimoja. Sawa, tunakwenda vizuri. Leo hii aliyekuwa kiongozi hayuko tena, alafu unaleta picha kama hiyo. Unamletea picha gani huyu ambaye hayuko tena? Sio vizuri. Ama uendeshaji ulikuwa sio sahihi,
Yote ni mijadala. Yote ni mijadala mizuri, yote ni mijadala.
au kuna kitu nyuma yako ambacho pengine kinadhaminiwa na huyu alotoka. Yani hivi ni vitu ambavyo unajiuliza.
Zote ni hoja. Hatumaanishi kwamba kesi hii tunaizungumza, hatuingia, tupo kwenye hiyo kesi.
Tupo kwenye kesi sisi.
Tunazungumzia tu msingi wa hizi sintofahamu ambazo zinakuja kuja, kwa sababu hii inawezekana ni mara ya kwanza tangu mimi nipate akili timamu na kuzifahamu hizi siasa za Chadema, kuona wakiwa na kesi nyingi za wao wenyewe kwa wenyewe.
Sisi tunazungumzia zinazokuja kuja kwenye Chadema. Ametoka hao na ingia hao, ametoka
Yani sio kesi ya kushtakiwa na wapinzani wao, ni kesi za wanachama wao wenyewe kwa wenyewe, manake wanatafutana namna ya kutagetiana.
wenyewe kwa wenyewe.
Ni kwa mara ya kwanza nadhani chama kinapitia.
Ingawaje wakati fulani nakumbuka kipindi kile wakati bado mstaafu yupo. Mstaafu, tutumie mstaafu.
Ndio.
Hapana, sio mstaafu.
Freeman Mbowe ni mstaafu.
Kwenye kiti, sio mstaafu.
Amestaafu, Sio aliyeondoka basi.
Aliyeondoka. Tutumiaje mstaafu wakati Chuma alikuwa anarudi tena pale kugombea?
Aliyeondoka.
Sikagombea pale.
Lakini akaondoka, aliyeondoka.
So asingegombea tungemuita hivyo mstaafu. Lakini kagombea. Kwa mfano kipindi kile mimi niliona kidogo kipindi kile wakati aliondoka bado yupo. Kulikuwa kushaanza kutoka baadhi ya kauli kama za fedha.
Ndio.
Unakumbuka eh? Fedha hizi inakuwaje?
Ndio maana nimesema.
Unakumbuka ule msuguano ulitokea, lakini hawakushtakiana nje ya chama.
Ndio maana nimesema.
Wakashtakiana wao wenyewe.
Ndio maana
Sijui na nani akaja kutolea ufafanuzi.
Ndio maana nimesemaje? Mfumo wa kuendesha taasisi kisera ikifikia wakati mkianza kutaka iwe taasisi rasmi, iende kisheria, lazima mkubali kwamba tutapitia haya.
rasmi ile kwenda kisheria ile na taratibu zinavyotaka,
Kwa hiyo njia pekee ya kuyasolve haya ni kuhakikisha kwamba kuanzia hapa mlipokwenda huko hamwendi tena kisera. Yaani hela ikiingia ndani ya chama haiendi tu kimya kimya, watu wanapewa yani mchanganuo, inakaa kisheria.
Lakini mjomba, lazima nikwambie kitu.
Kama chama kina pande zote, kipo bara na visiwani, na katiba yao, utaratibu wao unasema mali sawa iwekwe sawa.
Taratibu ziko hivi.
Isha kusema kwamba kule tuna watu wachache hatuna nguvu, basi tuweke nguvu huku, atatokea mtu anajua sheria anawapeleka tena mahakamani.
Kila kitu kina hasara na faida zake mjomba. Inawezekana wakiamua kwenda hivi kuna watu mambo yakawa magumu,
Lakini ndio umeshaenda, umeshakaa kwenye mstari.
lakini inawezekana wakienda hivi kuna mambo yakawa mepesi. Kikubwa watafakari wapi walikosea na nini ambacho kinawapelekea sasa hivi kudumbukia sana kwenye hizi ambazo zinaendelea kwenye chama chao. Wakitafakari hapo, mimi nina imani kubwa sana chama kinaweza kukawa vizuri. Kwa sababu sasa hivi sawa kipo, si hatuzungumzi kwamba hakiko vizuri si na nini, lakini kuna watu wanaonekana mara huyu anapiga vita.
Hapana.
Yaani kwa mfano huu ndo mkate huu, kila mtu anaumega kwa namna yake yani. James na tano umemega hapa, sijui Mchome mwana kamega huku, anakuja sema huyu mwingine na Zanzibari anamega huku, si unaelewa vizuri.
Na wote hao ni watu ambao unaona kabisa ndani ya chama sasa hivi kwenye uongozi wametoka.
Umeona? Wametoka Ndio unaanza kujiuliza shida nini? Kwa akitafakari vizuri kwamba bwana, inawezekana labda kwenye huu mkate kuna kipande tulikiacha pembeni. Kingekuwa kiko sawa hapa, basi kuna sehemu tungeendelea.
Tungeendelea, ndio.
Unarudi pale unachukua kipande unaweka. Kwa ni rafiki zangu, mifano ambayo tulikuwa tunapewa wakati mwingine unamchukua kondoo mmoja unamrudisha hapa ili kuendelea kwenye kondoo wale 99 kuna mbaya. Kwa hiyo mjomba alikuwa anasema
Speaking of Mchome, umemzungumzia Mchome, nimemwona kwenye jukwaa la Chauma bwana.
Amepanda jukwani.
Amepanda jukwani. Aliniambia rafiki yangu mimi sina mpango wa kuondoka. Naona anapanda majukwani.
Anapanda jukwani lakini yeye sio chama chake anasema.
Anasema anatembelea marafiki zake. Anawapenda sana marafiki zake ila hataki kuwafuata.
Bwana Mchome, utuambie bwana. Umehama chama hujahama? Maana sasa mpaka mjomba hapa haelewi.
Anasema anafuata marafiki zake, kafuata hadi kwenye ziara bwana.
Mara mwisho umemuuliza hapa bwana unahama?
Anasema mimi sihami.
Mimi sihami. Sasa mbona kwenye majukwaa siku ile kisa alikutana naye pale, sio? Akafanya naye mpaka mahojiano.
Akasema nimekuja kuaga marafiki zangu.
Alafu amevaa nguo tofauti.
Sasa nimekuja kuaga marafiki zangu walikuwa upande wetu, wamehamia Chauma, nimekuja kuwapongeza hapa na kuwaaga.
Juzi
Nimemwona tena kwenye ziara kaskazini kule, panda jukwaa kule.
kapanda juu ya jukwaa.
Sema ni Mchome, nenda basi kabisa.
Ni rafiki yetu anaweza kutuambia au?
Mchome, nenda basi kabisa Mchome bwana.
Bwana, hii message mjomba, Chadema wamekosea kutofanyia kazi ushauri wa Mbowe wa kuponya majeraha ya uchaguzi na kuvunja makundi, na hili ndilo swala ambalo linatafuna mpaka leo. Unaitwa nani sasa ndugu yangu?
Namuelewa lakini
Naomba ujitaje jina lako.
nimemuelewa.
Umemwelewa huyu mdau?
Uko sahihi, uko sahihi.
Hajasema anaitwa nani huyu.
Uko sahihi. Na sisi ni miongoni mwa kipindi pekee ambacho kilikuwa kinauliza majeraha kila kikiamka.
Sisi hapa.
Sisi hapa.
Ametaja jina lake, anaitwa Halifa kutokea Kimara hapa Dar es Salaam.
Namuelewa Alifu.
Sasa hii hapa hii nitakupa wewe mjomba wakati tunaondoka zetu kwenye leo. Isome hiyo ya juu.
Nisome.
Anaanza na